Awali nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhana, pia nimtakie nyingi rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kalima nartajiha min sheikhina alfadil qadhi alquda, hadhihi sibaqa au hadha tasabuq la yani min al-amri shay'a. Tumetangulia tu kwa shekhe, hakuna lolote la muhimu ambalo twaweza tukamtafawaq shekhe wetu. Mimi na Shakipozeo tumesimama tukileta takdimi tu shekhe aje aseme. Kwa hakikatan vijana wangu aliomu kashafa ankum aljahl, leo ndio mmekuwa wajinga. Kabla dhalika kuntum dhau maarifa au dhawi maarifa, kabla ya hapo mlikuwa mnajua. Alimamu Shafi'i anasema kullama zidtu fi ilmi kullama zada ilmi bijahli, kila nilipokuwa nikipanda kiilmu ndipo nilipokuwa najijua ule ujinga na uona. Mtu mwerevu kila daraja anayopanda mwerevu ndiyo anapata hamu ya kusoma na ndiyo anajiona kabisa sasa natakiwa nisome. Hunaka umurun kanat makhfiya kabla taallum, yalikuwa mambo yako mengi yamejificha kabla ya kusoma. Umesoma umeyajua, yahtaju ila albahthi addaqiq, yanahitaji uyapekue zaidi, usome zaidi, uelewe zaidi. Ndio maana sadaqa rasuluna sallallahu alayhi wasallama, utlubu lilma min almahdi ila allahdi, itafute elimu toka mbeleko. Mtoto mdogo umebebwa mgongoni, uende nayo mpaka katika mwanandani. Mwisho wa kusoma kwetu ni kufa. Mwerevu hachoshwi na ilmu. Shekhe, unajua Alimamu Shafii anasema manhumani la yashbaan, manhumani la yashbaan, talibul ilmi wa talibul mal. Waroho wawili hawashibi, waroho wawili hawashibi. Ukamwona mwanazuoni ameshiba kusoma, huyo si mwanazuoni, huyo ni mbabaishaji. Kitaka kuwa mwanazuoni, fanya jiddi walkaddi fi talabi lmarifa, jitahidi sana usome, upambane katika kusoma. Tulikuwa na Dr. Suleiman al-Miladi, ndugu yetu, shekhe wetu, alitufundisha mahad qada shar'i wal wa'd wal irshad kul Oman. Huyu ni Sudani. Huyu tulimuuliza biquwati dhakiratihi, kwa ile nguvu yake kubwa ya kuhifadhi, tulimuuliza bima nilta hadhihi almanzila, umefikaje katika daraja hii? Akasema mimi nimefika hapa kwa sababu kitabu changu la yasqutu inda an-naumi fa innama anamu idha saqata alkitabu intaha albahth. Alipokuwa akienda kulala anasoma na habakii kwenye kusoma mpaka kitabu kinaanguka, amelala asubuhi, wanakutana kitabu kiko upande wa kushoto au wa kulia, ndio kamaliza kusoma. Hilo la kwanza. Lakini pia mfahamu, aduwukum ladud ash-shaytan, shetani ndio adui mkubwa. Shetani haendi kwa juhala, shetani anakuja kwa wale wanaojiita wamesoma. Hatusemi ulama, hakuna ulama hapa, ulama ni mashekhe wetu. Shetani anakuja kwa nyie vijana mliojipamba na amaini hizi kwamba sisi tumetakharaj. Anaweza akaja shetani akakuonyesha kwamba wewe ni mkubwa sana, umesoma sana, kumbe si lolote. La haula laka wala quwa min alilmi, hauna chochote. Lakini unaweza ukatoka hapo ukajigamba ukaenda katika misikiti kule, umeweka imama yako ukajifahari kwa wakubwa zako. La, huyo ni shetani. Daiman kun mutawadaa, man tawadaa rafaahu Allah, ama atakuinueni, lakini msitake kujikweza katika manadhir.
Mtakuja mpigwe vichoma, matumbo yanauma, mnahara hovyo kwa sababu ya kujitia ushehe mkubwa. Kwa hiyo nawahusieni sana, vilemba ni ramz, amaimu hadhihi ramz fil ilmi wa laysa min alilmi bishai.
Vitu vya ajabu kabisa ambavyo havikutarajiwa na mtamwonea huruma. Kwa hiyo Allah kuhifadhini, azidi kukupeni maarifa na mjiandae na adui shaitani. Inna shaitana kana lakum aduwan fattakhidhuhu aduwa. Kwa hiyo mimi mwisho wa nasaha zangu niishie hapa kwa sababu ya muda, lakini ya kuambieni ni mengi. Tunakuombeni dua na wale waliokuwa wamesimama, asatidhatikumul kiram badhalu majhudan kabira fi tahqiqi hadhihi alghaya almanshuda allati min ajliha takharrajtum alyawm wa nahnu nushahidukum. Hayyakumullahu wa barakallahu fikum. Naam, almikrofon hadha yantakil alana ila almaida hatta linara barnamij alati insha Allah bihawlillah.